Nielezee huo nani ni nani, Njambi ni nani, aniambie. Nataka nijue.
So like when you use those stuffs, bro, you don't throw them away?
Ah, si hazikuwa zangu, zilikuwa za kuzo wangu.
So hizo vitu zinakuwa pale kutoka Tuesday ama what are you trying to mean?
Siwezi jua time cause nimeenda huko leo hiyo jana kuangalia hizo stuff na napata ati
Umelala kwa huyu msee?
Nimeenda hapo hata hiyo story ilifanya jana nikatoka huko mapema nikarudi kwetu. Juu nilipata hizo vitu ziko hapo.
Lakini zilikuwa za nini yangu, acha naweza explain. Ajua kuzo wangu alikuja hivi. Lakini tulikuwa tuko naye kwa keja.
Hey, are you looking forward to adding some extra coin to your pocket by trading cryptocurrencies? We are actually here with the crypto expert Joseph Mutati. Now guys, you can be able to start by downloading Flitter wallet from your App Store or Play Store by using the link that is pinned here in the comment section, or you can simply DM Joseph Mutati, or you can DM my account The Pluto on Instagram, or also contact this number for more details and even training. Aya, aya, yes. Vepe, vepe.
Poa.
Kwela, kwela.
Poa.
Kweza, kweza.
Poa.
Kweza, kweza.
Niko poa.
Ah, yes, Otongo Power again is ya Daddy Baba Zoe ndani ya Thee Pluto Show, na watu wangu tunaendelea kufanya sanitization hapo. Tuko na kapo ingine moja maridadi safi sana. Tuko upande wa Adams Arcade. Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica. Unaitwa nani bro?
Naitwa Regan.
Regan.
Yeah.
So this is Regan na Jessica.
Yes.
Jessica, uko na miaka ngapi?
Niko na 20.
20 years.
Yes.
Uko na miaka ngapi?
21.
21. So basically difference ni ya mwaka moja.
Yes.
Mambo inakupelekaje Jessica?
Kidogo ziko challenging.
Lakini una cope.
Yes, najaribu lakini iko challenging.
Lakini una cope.
Yes.
Home ni wapi Jessica?
Home ni Lindi.
Li?
Lindi.
Lindi ni wapi?
Namba 8 huko tu chini.
Namba 8 Kibra.
Kibra. Yeah.
Oh, panaitwa Lindi hiyo area Kibra.
Yes.
Oh, naye bro home ni wapi?
Mi pia naitoka tu Kibra.
Oh, nyi wote ni wa Kibra.
Yeah.
Ah, nice. So bro, umedate for how long now mama?
1.5 year.
1.5 years.
Yeah.
Hiyo 1.5 years inakupelekaje?
Hiyo imekuwa stress. Lakini najaribu.
Wewe kwako imekuwaje?
Ni tu kung'ang'ana tu. Yeah.
So wewe bro, wewe una cheat?
Hapana, si cheat.
Au cheat?
Yeah.
Wewe una cheat?
Mimi? Siwezi sema na cheat lakini niko na makrashi. Lazima nikuwe na makrashi.
Oh, wanakukrashia ama unawakrashia?
Wote tunakrashiana tu.
No. Okay. So like is it allowed in your relationship kuwe na makrashi?
Crush lazima juu pia yeye ako na marafiki zake, pengine ni makrashi wake.
Wewe pia uko na makrashi?
Ah, sina bro.
Hauna makrashi?
Yeah.
Wewe ndio tu uko na makrashi?
Mimi niko nao, siwezi kataa.
Mbona ukrashia watu wengine na uko na huyu?
Mbona nimkrashie? Juu pengine na wakrashia, siko, yani sitaki to date na wao, but roho yangu iko kwake. Sasa sijui ama kama uko free na mimi ama ni mimi ama tuko wengi, sasa siko sure.
Roho yako iko kwake.
Roho yangu iko kwake.
Na wewe roho yako iko wapi bro?
Roho yangu tu ni kwake.
Hebu kama hivi, hebu angalia ile kamera, eh? Roho yako iko wapi?
Roho yangu iko kwake kwa baridi.
Ah, nisaidie hizo simu tuweze kupitia tujue mambo namna gani. Lakini Dame ametupea disclaimer akasema kwamba yeye ako na makrashi. Okay. Makrashi, conversation zenyu zinaendanga to how, what extent?
We, hizo conversation zetu zinaendanga pengine ananiuliza life iko aje, we, unaendelea aje, vitu kama hizo.
No, lakini hamjaambiana mnapendana?
Ah, bado hatujaambiana, hatujafikia extent ya kupendana bado.
Hamjaitana babe?
Bado.
Sweetheart? So hizo haziko.
Ni yeye tu.
Kwa hivyo hata si makrashi yao, ni marafiki. Ni marafiki wameupgradiwa. Si ndio? Haya, simu yako ni gani?
Ni.
Nashika bro simu yake. Nashika ya mama. Hebu acha tuanzie na simu ya mama ndo tuone hawa makrashi wa yours. Niekee pattern.
Haya, tuko kwa simu ya Girl Child, Mama Irene, Danger Zone, Laura, oh, Laura ni dame eh? Haya, Fellow, Jennifer, kuna Collins. Collins ni nani? Ulimtumia picha yako ukamwambia nimevunja rekodi yake. Rekodi ya nini?
Eh?
Rekodi ya nini?
Record. Nilikuwa namwambia mtu wangu amefanya kweli. Sasa hadi niko na expect. Bado haijakuwa lakini itakuwa.
Uko na ball? Huyu ndo amefanya kweli.
Huyu ndo amefanya kweli.
Bro, wewe ushakuwa mzazi?
Ndio. Tunatarajia.
Mnatarajia?
Yeah.
So wewe unaishi kwenu ama unaishi kwa mzazi ama kwako?
Naishi kwangu.
Uko na kakeja?
Yeah.
Okay, na wewe unaishi kwa mzazi ama wapi?
Mimi naishi kwa mzazi.
Bado hamja move in pamoja. Sasa venye uko na ball yake, mipango ni gani?
Sasa mpango nataka yeye anipange. Juu yeye ndo alinipatia, nataka sasa nipange venye tutakaa.
Hebu mpange.
Ah, sinataka kam hivyo tu stay pamoja. Yeah.
Wewe unataka muishi pamoja?
Yeah.
Wewe unaonaje hiyo maneno?
Hiyo maneno naona ni ngumu.
Kwa nini?
Juu hajajipanga bado.
So unataka kukaa na ball kwa mkoro wako?
Naweza kaa nayo bora nisaidie. Juu najua hajajipanga.
Unajuaje hajajipanga?
Hiyo niko sure nayo. Juu tumedate for that one and hiyo najua bado hajajipanga.
Unajua Kwako kujipanga ni kujipanga aje kwani?
Kujipanga nataka maisha stable yenye anaweza nisaidia pamoja na mtoi. Sasa hii ana hustle. Hakuna vile nitaenda huko kukaa.
So unaona tu mkae na mkoro.
Bora tusaidie tu yenye anapata na tusaidia nayo.
Utawasaidia bro?
Nitawasaidia. Yeah.
Okay. Acha tuendelee kuangalia. Yujo ni nani?
Yujo.
Ni boy ama ni dem?
Wewe ni boy.
Hapa acha tu search na nini, tu search jina, majina fulani hapa tuone itatokea kwa nani na nani. Tu search baby ya BEB. Mora, Jennifer wao ni madem. Tu search Honey. Sweetheart. Anakutanga aje, mnaitananga aje?
Mimi naita Jessica. Namuita Jessica.
Sio hivyo kumkichata. Na bro, hebu songea hivi nyuma kidogo. Mnaitananga aje?
Kwa kuchat.
Sweetheart anatumia jina gani sana sana? Anakutanga aje wewe?
Babe, ananiita babe.
Babe.
Yeah.
Okay. Tuangalie kama anameza pitu kule nje. Siku ni mbona nini, what's funny?
Sijameza bado, sijameza.
Mbona unacheka?
Juu sijamsave na hiyo na hizo majina. Nimemsave na jina yake.
Mimi hata naangalia majina kaa Pills P2 nione kazi zitatokea. Kazi zitatokea mahali. Of which sioni.
Sijamsave na jina.
Sisemi kumsave, nasema na type.
Hizo babe.
Nione kama kuna watu wengine unaita.
Nimemsave yeye Hillary.
Haya, nataka uko na WhatsApp ngapi moja? WhatsApp nini, text messages zako ziko wapi? Ziko wapi text messages haya? Haya, Safaricom kwa jahazi safi balance. Au wenye ulikuwa unasema makrashini ya kina nani na mimi sijaona.
Makrashi niko nao wengi.
Kama
Acha nikuonyeshe.
Kama nani crush hapa?
Crush ni wengi.
Kama Hillary.
Ndio hiyo.
Lakini amejaitana babe.
Ananiita queen.
Oh, queen. Acha sasa nisikie vibaya na huku kama mimi. Queen Jesse hawezi sikia vibaya juu yangu kabisa. Uko poa lakini I'm good. Sasa hiyo ndio crush. Labda hujui meaning ya crush. Lakini uchiti boy.
Simcheat. Ni yeye tu, yeye ndio kwa roho.
Yeye ndio kwa roho. Baba watoto.
Yeah.
Bro, acha tuone kama wewe kazi ni mimba unapeana.
Hapana, hapana. Sio hivyo.
Sio hivyo. Hapana, hapana, sio hivyo. Haya, acha tuangalie hapo hivyo, niwekee pattern bro. Niwekee pattern. Haya, tuanzie na upande ya tuingie upande wa text messages. Kwa text naona 22836 hawana chats messages mob. Uko na WhatsApp ngapi?
Moja tu.
Naona sinaona uko na hiyo WhatsApp na ingine.
Unaona uko na hiyo WhatsApp mbili. Uko na WhatsApp tatu kwa simu moja. Eh? Uko na WhatsApp tatu, bro?
Hapana, hapana.
Ngoja tujaribu kuzifungua. Sasa okay. Hii inafunguka. Hiyo ni WhatsApp ya kawaida. Hiyo WhatsApp mbona ifunguki? Eh?
Labda bando zimeisha.
Hii ingine hizi zinafanya kazi?
Zinafanya. Zinafanya.
Hivyo ziko na chats.
Hapana, zina chats. Ni tu wazee wa kazi hivi. Yeah.
Chat zenyewe kama hii ya WhatsApp inasema agree to continue, kumaanisha hiyo haiko on. So ndaangalia hii chat ingine, naona kuna namba hapa hivi hauja save 0776. Ulimtumia kitu ukamwambia sijui hello, can I get more info on this? Sasa which number? Akakutumia sawa, pay I connect you immediately. Ukamuuliza how much, bado haja reply. Haya sasa kuna kademu kako hapa kanaitwa Njambi. Kademu kako hapa anaitwa Njambi alikwambia afternoon, sijui I'll get back to you on that matter. Ni kucall ama ni sawa, tunaonana saa ngapi? Ukamwambia tunaonana saa 7. Alafu baadaye ukamwambia nikukall ushike saa 7 naweza kosa kumake, labda tupatane saa 8. Akwambia let me prepare, alafu tutapatana hiyo time. Mkaendelea kubonga. Alafu December 1 unamuuliza mbona nakucall na ushiki simu yangu? Akakuuliza kukimya nayo, akamwambia wewe hujakimya, yeye ndo amekimya. Akamwambia kutoka tukulane ile siku hutaki kuniongelesha. Who is that? Njambi ni nani?
Watu ni yani tu ni mori wa mtaa yani.
Kutoka tukulane ile siku hutaki kuniongelesha.
Sio hivyo.
Umekuwa ukimuavoid.
Hapana, ni tu mara moja, ni mara moja. Ni mara moja, lakini hata yeye namshuku.
Mbona unacheat? Unamshuku na?
Namshuku na Jeff.
Jeff ni nani?
Hey. Jeff namjua, ni mtu wangu, tulidate tukakulana siku ya kwanza na sasa ni yeye.
Namshuku.
Jeff mlikuwa mna date lini?
Tulidate tukiwa tukisoma. Tumedate miaka 2 na tukakulana, siwezi danganya, tulikulana. Sasa hii
Jeff mliachana na yeye lini?
Tuliachana yeye a year ago ndio nikampata.
Bado mjaachana, bado mjaachana.
Mbona unasema hivyo hamjaachana?
Jana
Wewe unaleta stories za Jeff kwa sababu tumepata una cheat na Njambi.
Hapana, jana niliona text yake na Jeff. Jana niliona text yake na Jeff.
Na mbona hatujaipata? Nataka kusema amedelete ama.
Ni kama amedelete ama ameficha.
Siwezi delete wewe. Wewe kwanza hata kuna siku nimekuja kwako nikapata macondom ziko hapo. Zilitoka wapi? Nataka unielezee. Nataka nijue.
When was that?
Ilikuwa on Tuesday. Yes, nilienda jana nikapata ziko hapo. Sasa hadi nashangaa ni mimi ama tuko wengi? Nataka nielezee. Yeah.
Kwani normally when you guys have your time, kwani where do you throw it? And another thing, si saizi uko na ball.
Yeah.
Kumaanisha that you guys aren't using, ama you still using protection ukiwa na ball?
No. Si hatutumii protection cause ni yeye tu.
Na ulimquestion ukamuuliza hizo CD zilikuwa zimetoka wapi?
Sasa yeye nilikuwa nimeogopa juu nilidhani pengine
Hizo CD zilikuwa za
Ni nyinyi.
ni sisi, lakini
So ngoja, so okay, endelea tu, endelea tu.
Kuna venye nimeendanga hapo napata hizo stuffs, naenda hapo napata hizo stuffs. Sasa leo nimeenda nikapata hadi nasikia ni vibaya. Nataka sasa nielezee huo nani nani Njambi ni nani, aniambie. Nataka nijue.
So like when you use those stuffs, bro, you don't throw them away?
Si hazikuwa zangu, zilikuwa za kuzo wangu.
So hizo vitu zinakuwa pale kutoka Tuesday ama what are you trying to mean?
Siwezi jua time cause nimeenda huko leo hiyo jana kuangalia hizo stuff na napata ati use Nimeenda hapo hata hiyo story ilifanya jana nikatoka huko mapema nikarudi kwetu.
Umelala kwa huyu msee?
Juu nilipata hizo vitu ziko hapo.
Lakini zilikuwa za nini yangu, acha naweza explain. Ajua kuzo wangu alikuja hivi. Lakini tulikuwa tuko naye kwa keja. Nilitoka Ni boy.
Kuzo yako boy ama dem?
Yeah. Ni venye nilikuwa nimetoka sana, I think alileta mtu hapo. Yeah.
No. Sidhani kama ni kuzo yako cause kuzo yako anaweza kuja aje hiyo Tuesday napate mtu hiyo siku. How? Mimi nataka uni explain, nataka kujua.
So for your information guys, today is on Wednesday.
Today is on don't tarehe ngapi? Today is January 18 on Wednesday.
Yes. Sasa nitaka nielezee hizo vitu zilikuwa zinafanyika aje, na mimi niko hapo kwa ajili yake.
Sio hivyo, unajua kuzo wangu alikuwa hata last year alikuwa huku. Nikaa alikuwa amejulikana na wazee sasa huku. Yeah.
Hakuna venye anaweza kuja.
Na wewe umemuona hiyo kazini yake?
So far sijamuona, hajanionyesha.
Ako kwako, Huyu dem alikuwa kwako jana, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Na huyo boy unasema alifanyia shughuli jana.
Yeah.
Kwani boy alienda wapi?
Baada yako ni venye alikuwa ameenda soko.
Nani alikuwa ameenda soko?
Huo boy yangu kazi.
Boy anaenda soko bro.
Si ndio, si alikuwa ameendea stuff za usiku.
Za kupika.
Yeah. Yeah. Ni saa ndio venye alikuja kumpata.
Uko sure unaongea ukweli bro?
Naongea ukweli. Sidanganyi, naongea ukweli. Yeah.
Bado mimi sikuamini. Sikuamini juu mbona nilikuja hiyo siku inakujanga regular, at least kila siku nikikuja sionangi hizo stuff, sionangi. Mbona hiyo siku naona hizo vitu? Nataka unielezee shida ni gani?
Wangu alikuja, kuza alikuja.
Ni nini upati? Nataka unielezee ni nini haupati.
Uko sure mkienda, umesema huku yako bado wako? Are you sure that two day mkiwezenda na yeye kule atapata kazini yako?
Ako. Atampata. Sasa yako kwa nyumba, atampata.
Uko na namba ya kazini yako hapa?
Niko na namba yake.
Nipe namba yake sahi. Nipe namba ya kazini yako bro. Nampigia simu saa hii saa hii. There is only one way to confirm. Unajua boy ukitoka hapa bro, unaweza nini? Unaweza ukitoka hapa unaitwa anakujua kama Regan.
Regan. Yeah.
Haya. Haya, acha tusikie. Anaitwa nani?
Anaitwa Silas.
Cyrus.
Yeah.
Okay.
Hello?
Hello, sasa Cyrus.
Antie.
Ninaongea na nani?
Wewe unapiga nani?
Unaweza patia mwenye simu kidogo?
Ha?
Ni yeye.
Hapana, sio yeye.
Unaweza patia mwenye simu? Hello?
Nasema nini?
Unaweza patia mwenye simu Cyrus?
Ai, kama ni wrong number hiyo.
Eh, budo unatupima.
Hapana.
Niwekee namba ya huyo sasa.
Ni hiyo.
Nimejua.
Eka namba ya kazini yako.
Ni hiyo.
Wanipatia namba yenye hata si ya mtu unajua bro.
Ni hiyo, ukweli ni yake.
Usiku Una case number.
Ni yake. Hapana, sija guess, ni yake.
Sasa si nimemuuliza kaa yeye ni Cyrus. Yeye amesemaje?
Sasa mimi sijui, lakini hiyo ni namba yake.
Sasa kama
Sasa si nimempigia bro ukiwa hapa. Cyrus amesema aje? Ni wrong. Anasema hiyo namba.
Ni wrong number.
Anasema napigia msee mwingine ni wrong number.
Lakini huo sio Silas mwenye ameshika.
Lakini si nimemwambia apatie mwenyewe simu akasema ni wrong number. Namuuliza Cyrus anauliza nini hiyo?
Namba ni ya Silas, siwezi danganya.
Bro, tu haya leta. Haya namuuliza swali moja. Uko wapi? Akose kusema ako Kibra.
Muulize. Muulize.
Hata namuuliza kaa anakujua. Umesema jina ni Regan.
Regan.
Haya. Unajua bro, tujasahau stories za Njambi.
Lakini hata yake ya Jeff bado.
Acha tushike kwanza yako.
Hello?
Hello, unajua boy anaitwa Regan?
Regan?
Eh, Regan.
Eh.
Oh, unajua Regan eh?
Eh.
Ni nani kwako? Ni kazini yako?
Ni baba yake.
Oh, wewe ni baba yake?
Eh.
Boss, kwani unafia tunatupatia namba ya mzee wako?
Hapana, hiyo namba ya Silas. Ukweli hiyo namba ya Silas.
Kai, kai.
Siwezi danganya, hiyo namba ya Silas.
Wewe Kabudeng, hebu kama kai.
Hiyo namba ya Silas.
Boy anatupatia namba ya budake.
Asio ya buda yangu, hiyo namba ya Silas.
Kwani mwenye ako hapa ni wazimu akisema ni babake?
Amesema ni mtoto wangu.
Na nimeshindwa ni aje hii namba anaitwa Ofed. Wewe umeshika namba ya makuzo wako Ofed.
Na nimejua tu, nilijua.
Ndio,
Hii namba umetoa Ofed bro.
Hapana, sasa huo ni kazini wangu, tuna nini naye kila daily.
Hii namba bro umetoa, amesema Regan. Amesema mimi ni, umesikia? Mimi ni baba yake.
Lakini sasa si namba ni
So unataka okay, kazini yako kuna watoto?
Hapana, hana watoto.
Thank you. Basi mbona mtu hana watoto aseme mimi ni baba ya mtu?
Eh.
Sasa
Ama amepeana mimba. Amepeana mimba.
Sijapeana mimba.
Umepeana, umepeana.
Sijapeana mimba lakini.
Mbona anasema babake?
Hapana. Sio hivyo.
Umepeana.
Kai, hoja nyinyi imechanganyikiwa ile.
Design noma.
So we bro, ulikula Njambi juzi.
Ah, sikula Njambi ni kuzo tu ndiye alikuja kwa keja walai. Ni kuzo, sidanganya.
Najuaje ni kuzo?
Haya, Njambi amekuambia kwa hebu nimekurudishia simu yako.
Eh, umenirudishia.
Njambi amekwambia after umekulana ni kama unamlenga siku hizi.
Hapana, sio hivyo.
Juani anatry kukucall au mrudishi unamgrey. Nimeona uko umemgrey.
Ah, si unajua niko na huyu sasa.
Pia mimi naona nikirudi kwa Jeff.
After umemdishi, after umemdishi.
Eh, sasa tena sikia narudi kwa Jeff.
Mimi narudi kwa Jeff.
Tena niacha.
Eh.
Na sasa bole yangu unaendaje na bole yangu?
Juu wewe si mloyal. Hapana, mimi nitaenda tu kwa Jeff. Wewe hapana. Wewe naona unanichezea akili.
Sikuchezei, sio hivyo, sio hivyo lakini.
Unanichezea. Unanichezea.
Si unajua mimi nakupenda.
Ndajua aje? Mimi nitaka prove.
Kwa hivyo hata huyu Jeff mwenye tunaongelea una cheat pia na Jeff.
No, simcheat, simcheat.
Ni ukweli, hiyo ni ukweli, ni ukweli.
Simu ndio hii ako open anaangalia. Sasa yeye ndio nilipata hizo stuffs, nataka nielezee zilikuwa aje.
Si nimekwambia ilikuwa ya kuzo.
Mbona kuza napigiwa anasema ni babake?
Hapana, ni hivi. Unaona? Ni kama ameenda kwa buda.
Kuzo amepigiwa, huyu mwenye tumepigia amesema ni baba. Wewe ndio Regan.
Ya, mimi ndio Regan.
Yeah.
Amesema ni baba ya Regan. Huyo ametupatia namba ya baba yake.
Ya baba yake.
Sio buda yangu, usikie.
Unaona ule amezaa huyu akiwa kama mzazi baba, ni sasa ni yeye huyu amechukuliwa.
Huyo ndio sasa tumepatiwa namba ya babake.
Sio hivyo, unaona?
Yeye ndiye analeta confusion.
Eh? Unaona? Huyo ni namba ya kazini yangu. Ni kama ameenda kwa buda yangu. Eh?
Ah, wewe acha. Ah, hiyo ongo yako haijaenda shule.
Wewe uko na uongo.
Ni ukweli.
Hebu angalia kamera useme hivyo.
Kudanganya.
Boss, una cheat na hutaki kuitikia.
Una cheat.
Si cheat.
Ati sijicheat.
Akubali tu.
Boy child.
Ati kazini yake ameenda kwa babake.
Kufanya?
Unajua mimi siwezi jua, huo ni mtu mbigi. Ya, siwezi jua kenye ameenda kufanya huko.
Hii namba imetolewa kichwa.
One time.
Ti babako ako wapi?
Yeye pia ana stay tu hapa Kibera. Yeah.
So umetupia namba ya budako tumuulize kali kulia dem kwako.
Hapana. Sio hiyo, sio ya buda yangu, sio namba ya buda yangu.
Sasa ningemuuliza haya, unajua Regan, nikose kumuuliza wewe ni nani kwake.
Yeah.
Alafu nimwambie jana kuna kazi jana ulikulia kwa Regan na ukaacha kondom hapa juu.
Lakini hata kama akikulia unawezaje acha kondomu umetumia hapo juu?
Sasa unajua mimi siwezi jua, juu mimi sikuwa, mimi nilikuwa nimeenda mashughuli zangu.
Na demu wako alikuja ulikuwa wapi?
Venye alikuja alipata ndo nimeingia. Hata nilikuwa nataka kwenda kushawa. Yeah.
Sasa hapo kwa kushawa na nimepata hapo hizo condom. Si nimejizezea kuna kitu imetoka kufanyika.
Oh, ndo ukaenda kuoga?
Eh, ndio akaenda kuoga. Ni nini ilikuwa inafanyika?
Kademu kalikuwa kashatoka.
Eh.
So bro, sema ukweli. Haya, jana alipata hizo nini? What about Njambi? Sijui mbona hii story ya Njambi mnaiavoid hivyo.
Hapana, sio hivyo.
Na uli
Lakini mbona yeye yake ya Jeff analenga? Unajua hii story ya Jeff inafaa tufuatilie.
So tuseme nyinyi mmekuwa mkicheat.
Mimi siwezi sema nimekuwa nikicheat, lakini yeye amenionyesha amekuwa akicheat. Juu nimempata. Nimepata nilikuwa na evidence jana, nimeona hizo condom na nimemuona ametoka ameenda kuoga hiyo saa.
Lakini
Which means kuna kitu ilikuwa inafanyika.
hapana, sio hivyo. Ni venye wewe ulikuja ulipata ndo nimetoka wera. Eh?
So nyinyi mnataka aje tumalize hii kitu? Unataka aje?
Mimi tu kenye nataka anionyeshe tu hiyo kazini yake mwenye alikuwa ndo ni prove nikuwe sure.
Acha nikuonyeshe bro, leta simu yako. Ah, shika. Sasa enda na hii simu ndo asipigie mtu hadi ya kuonyesha kazini yake.
Sawa. Sawa.
Done. Bro, si umesema kazini yako kwa area?
Yeah. Yeah, kwa area.
Enda uonyeshe mama hiyo kazini yako.
Yeah.
Na ujiulizie hiyo swali. Zilikuwa za nani?
Yeah.
Ah, wewe ndio umuonyeshe.